Gavana wa kaunti ya Trans-Nzoia George Natembeya amewapa likizo ya lazima maafisa wote katika idara ya ardhi wanaofanya kazi na serikali ya kaunti hiyo. Hii ni baada ya stakabadhi za utapeli wa ardhi kupatikana katika afisi hizo. Collins Shitiabai anaarifu.
Wiki iliyopita maafisa wa DCI walivamia afisi za ardhi mjini Kitale, kaunti ya Trans-Nzoia, na katika upekuzi wao walifanikiwa kupata stakabadhi zilizokuwa zikiwatapeli wakaazi ardhi. Serikali ya kaunti ikiamuru afisi hizo kufungwa kwa siku 14 ili kutoa fursa ya uchunguzi zaidi. Suala lililopingwa na serikali ya kitaifa na kusababisha kusitishwa kwa shughuli katika afisi hizo. Gavana wa kaunti ya Trans-Nzoia George Natembeya alizuru afisi hizo ili kutafuta mwafaka. Na baada ya mazungumzo, anasisitiza kuwa pana haja ya kufungwa kwa afisi, kwani stakabadhi gushi zilizopatikana zinatilia shaka utendakazi wa afisi za
Zile ofisi zetu za county ambazo ziko hapa, they remain closed. Hakuna maofisi wetu wale wa planning, wale wa nini watafanya kazi mpaka tuangalie nini kinafanyika katika ofisi zetu. Kama national government inaona kwamba uozo is a modus operandi, eh? Wanafurahia kwamba uozo ndio endelee kufanya kazi na ufisadi na ukora. We don't want to condemn people ni kama tayari wamefanya makosa. Leave ni kitu ambayo entitled to, watapewa leave ya 30 days, but investigation itafanyika within 14 days, tutakuwa tumemaliza. Kama kutakuwa na changes, tulete wengine wafanye kazi, so be it, depending on the results of our investigations.
ardhi. Akiitaka serikali ya kitaifa kushirikiana na serikali ya kaunti kumaliza uozo uliopo katika idara ya ardhi na kuepusha mizozo zaidi ya ardhi katika kaunti ya Trans-Nzoia.
Na wakati tulipata habari kwamba kuna mambo yanafanyika hapo, yule mtu ambaye alikuwa anatetea huyo mtu kwamba hiyo mahali isifunguliwe alikuwa ni land registrar, mpaka anaanza kutoa amri, anatolewa CEC wa lands huyu madam kwamba atoke hapo, maana sisi kama county government, hii jumba sio letu, la national government, au wametupatia tu hifadhi hapa, tuachane na mambo ya kuinterfere na hiyo ofisi. Lakini wakati tuliinsist ofisi kafunguliwa, wakati alijua kwamba sasa kuna vitu za kuja kupatikana hapo, alitoroka, hata mpaka saizi hajapatikana.
Tutaweza kuita pia watu anti-corruption, ofisi ya anti-corruption, nao wakuja wachunguze zaidi ile ufisadi ambao umekuwa ukiendelea. Kwa hivyo pia nawahimiza wananchi, hii vita ikuwe na sisi wote. Kama kuna yule anaweza kuwa ako na ushahidi, tulete hiyo ushahidi, ndio wale maofisa wanahusikana waweze kustakiwa, na ninafikiri hapo tutakuwa tumesonga mbele. Watu wengi wanalia kilio cha haki, mashamba imeenda.
Serikali ya kaunti ikisema kuwa baadhi ya ardhi katika kaunti ya Trans-Nzoia zina stakabadhi mbili na ramani mbili, suala ambalo linazua mzozo na utapeli katika masuala ya ardhi katika eneo hili. Mizozo ya ardhi katika kaunti ya Trans-Nzoia pia imechangia utovu wa usalama. Hivyo basi afisi za DCI imeahidi kushughulikia swala hili kwa kina. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans-Nzoia.